Nataka ujue kidogo pepo, alafu tuende kwenye maombi. Alafu tutaiona magereza ambayo tunataka tuyaombee leo, vitu gani naombea. Pepo anaweza kujua mambo yajayo. Yanaitwa mapepo ya utambuzi. Mfano ukimkuta nabii mwenye pepo la utambuzi, mnaweza mkajaa hapo na msiame. Kwa sababu ni kweli kabisa atakuwa anakuambia sasa kwamba wewe ulikuwa na mume na mliachana mwaka 2005. Na huyo mwanaume sasa ninavyoongea yuko Songea. Lakini mwisho wa siku hana majibu juu ya maisha yako. Ila kujua atajua. Inaitwa mapepo ya utambuzi. Pepo wanahisia, pepo ni nafsi iliyo hai. Pepo wanafahamu. Ndio maana kuna pepo aliye kumwambia mtu mmoja akasema, wewe Paulo tunamjua. Na wewe ni nani? Yanajua. Yanamjua mtu mwenye nguvu. Yanamjua mtu goigoi. Yanamjua mtu anayeigiza. Yanamjua mtu wa rohoni. Tunapoongelea pepo tunaongelea nafsi iliyo hai. Inaelewa nini kinaendelea. Pepo zinafundisha. Na ndio maana usi wakati wa kusali makanisa ovyo ovyo. Huu ni wakati unapojua kanisa hili ni la kweli. Kaa hapo, tulia. Ni nyakati za hatari, mashetani nayo yanafundisha. Soma hii Timotheo wa kwanza 4 mstari ule wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Siku hizi tulizonazo watu wengi wanafundisha au wanasikiliza mafundisho ya roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani. Katika dalili mojawapo ya siku za mwisho ni pamoja na manabii waongo kuongezeka. Na huku mnakozidi kwenda, siku moja mzee wangu akaniambia, nikawa sijamuelewa. Mzee marehemu babangu akiroho mzee Mwagasula akasema, mwanangu, hawa watu wanaokoka saizi wamechelewa. Nikasema, mzee, wamechelewaje? Nikawa kama ni fumbo kwangu. Baadaye amefariki, nikaanza kufikiri wanachelewaje? Roho Mtakatifu akaniambia wanaokoka kipindi cha michanganyo mingi. Kwa hiyo wanaweza akaokoka kweli, akaingia miongoni mwa mtumishi muuni, lakini anatumia jina la Bwana. Mdanganyifu, ana mambo ya mashetani, lakini kafungua kanisa. Na maana anaweza akasema wamechelewa sana. Huku mnakozidi kwenda huku kuna changamoto kubwa, mnatakiwa tuombe kweli, sio mchezo. Hali ni mbaya, giza ni zito linakuja, na dunia itatulia, na kuna mambo mengine mabaya mtayakemea yakatoka. Kwa nini yatatoka? Kwa sababu yameandikwa ya kwamba siku za mwisho ni moja ya dalili za kurudi Kristo. Pepo, vitendo vinavyofanya ni vurugu. Soma Luka 4 mstari wa 35. Wanavurugu.